Tena afadhali nimekuona, nilikuwa nakutafuta sana. Sikiliza nikwambie, naona siku hizi kazi hufanyi, una kazi ya kuzunguka siku nzima, alafu unategemea nije nikulipe. Tena ikipita hata tarehe moja tu, eh? Unakuja unanifuata na kunipigia kelele wakati kazi haufanyi. Nataka nizungumze na HR. Watu kama nyinyi mnalipwa kulingana na siku ambazo mmefanya kazi, sio mnakaa hamna kitu ambacho mnakifanya alafu unategemea ulipwe. Zamira, hizo nyakati zimeisha sasa, na siwezi kukuruhusu eti ulipwe tu hivyo wakati kazi haufanyi. Nani? Mimi sioni. Zawadi, mfumo wangu utakuwa ni lazima anayefanya kazi ndiye alipwe. Haufanyi kazi, utalipwa kulingana na kazi ambayo umeifanya. Umesikia we Zamira wewe? Eh? Umenisikia vizuri? Endelea kuzunguka, utavuna ulichopanda muda sio mrefu. Madam Kipirimba, Kipirimba, naona sasa hivi umekuja na mbinu mpya. Unafikiri wewe ni bosi? Hivi unafikiri wewe ni bosi? Sikiliza nikwambie wewe, walikuwa pao mabosi na tulikuwa tunaendelea kufanya mambo yetu. Wacha kujidai kimbelembele wewe wakati kampuni haikuhusu. Huyo bosi yuko wapi? Si angekuwepo hapa yeye? Mbona amekuachia wewe? Kwa sababu amekuona wewe ni msukule, unaweza ukafanya kazi muda na wakati wowote. Sikiliza nikwambie, we Zawadi, usinitishie maisha mimi. Natembea muda wote naotaka. Yaani niache kufanya mambo yangu nikae hapa eti nafanya kazi, nafanya kazi. Nafanya kazi gani? Kama nimemaliza kazi zangu wakati nisifanye, nisiende kuzurura. Wewe unajua mimi nina majanga gani? Unajua kwenye moyo wangu kuna maumivu gani? Sikiliza nikwambie wewe Zawadi. Tena usinitafute maneno Madam Kipirimba. Manake wewe Madam My Bleach sijui Kipirimba. Yaani una maneno mengi. Yaani sijui hata ukoje. Yaani unaongeaongea tu ili mradi umeongea. Huo mdomo ni kufungua tu. Hebu funga bakuli lako Madam Kipirimba kabla sijakunyea sasa hivi. Chaguo ni lako. Utachagua jina lolote ambalo utataka kuniita, lakini lazima wote wafanye kazi. Haiwezekani wewe uwe na muda mwingi wa kuzunguka, lakini wewe unapata pesa kubwa. Sisi wengine tuwe na tukufanyie kazi tu uweze kulipwa. Kwa hiyo wewe chagua. Ukiamua kuniita hilo Kipirimba pale umenipa sawa. Ukiamua kuniita mablichi, ewala. Unafikiri Zawadi nina wasiwasi? Sina wasiwasi na wewe. Zamira, nimekuchoka, eh? Nimekuchoka kwenye kudai mshahara namba moja, kufanya kazi sasa. Alafu sikiliza nikwambie, uwaambie na wavivu wenzako, swala linalokuja ni zito kidogo. Wewe unahitaji pesa, nitakufundisha adabu na nitakuonyesha namna gani ambavyo pesa inapatikana kwa uchungu. Haiwezekani yani usifanye kazi eti upate mshahara kutoka kwa nani? Yaani si tukufanyie kazi wewe umekuwa bosi sasa ama mwenye kampuni. Hata mtoto wa mwenye kampuni mwenyewe anafanya kazi kukuliko. Sasa chaguo ni lako. Yaani mimi Zamira sijui nakutanaga na watu wa namna gani. Yaani kila mtu ni mkosi tu, ni mkosi tu, ni mkosi. Yaani anataka kuyafanya maisha yangu yaweze kuwa maisha ya uchungu. Hawezi kuniona mimi nakuwa na furaha, yani nazunguka tu hivi, wanafikiri nazunguka bure. Yaani ukijua huku kwenyewe nilivyoenda nimekutana na vitu vya ajabu ajabu, yani usingethubutu hata kusema. Yaani usingethubutu kusema kabisa. Yaani unafikiri Zamira mimi nilikuwa nimekaa. Unajua ni msala gani ambao umenikuta huku? Natakiwa nilipe hela nyingi tu huko ba. Unajua ni nini kilinikuta? Au unasema tu mimi ni mwanamke mwenzako unajua. Shauri yako. Mimi nakwambia shauri yako. Madam Kipirimba, ukipitia hali ambayo unayopitia mimi, nakwambia Madam Kipirimba, yaani utakaa kwa nidhamu. Utakaa kwa nidhamu. Hivi unafikiri mimi Zamira na miaka mingapi? Nina miaka 34 na sijapata hata huyo mchumba wa kunioa. Unafikiri akili yangu iko nzuri? Yaani unafikiri mimi yaani wacha tu nikwambie. Yaani Madam Kipirimba, huku kichwani kwangu sasa hivi tayari kumeshafyatuka. Wacha tu nikwambie ukweli, yani kumefyatuka, kumeharibika kabisa. Wachana na mimi kabisa. Wachana na mimi, usiingie katika anga zangu.
Yaani mimi kila mwanamke ninayeoa ni mikosi tu, ni mikosi. Hebu angalia sasa, nimefukuzwa nyumbani. Sasa mimi nakwenda wapi? Eh? Nikuulize Rene, ulisema wewe utakuwa mke bora, utaweza kupambana. Angalia kale kama mwanamke nyama moja tu kametufukuza, yaani kameenda kumuita baba yangu, baba yangu, yaani kaa natetemesha pale nyumbani. Na wewe Rene kiti kiti ukaondoka na mimi. Hivi unafikiri mimi, nikuulize tu, mimi Otto, unafikiri mimi nakupeleka wapi? Sikiliza nikwambie Rene, mkataba wetu umeisha kwa sababu nilikupa mkataba wa kuweza kumtoa kale ka mwanamke kembamba kembamba, ka mwanamke nyama moja, kadude kenyewe hata kwenye mkono akajai, umeshindwa kwa katoa kale kadude, eh? Yaani Rene, hivyo tu tumefukuzwa sasa, tunaenda wapi? Unafikiri Otto ni bilionea? Mimi Otto sio bilionea na wala hata pesa sina. Wacha tu nikwambie, Otto pesa sina. Kama unaondoka wewe nenda zako, mimi sina pesa.
Yaani sikiliza nikwambie Otto. Yaani mimi Rene, unaniambia mimi Rene hivyo. Sikiliza nikwambie, mimi ni mzigo wako, ni msalaba wako. Yaani utanibeba, tutaondoka wote. Kwa sababu sikiliza nikwambie, mimi ndo nilisema tufukuzwe. Wewe si ulisema pale ni nyumbani kwako? Hebu angalia sasa baba yako amekuja kutufukuza. Tunaenda wapi sasa? Nikuulize tu, tunaenda wapi? Yaani mimi utakapokanyaga, wacha nikwambie, mimi nimeshasema kwetu nimeolewa. Unategemea narudi wapi? Nilishasema kwetu na nikaaga na wakasema haya bye bye. Kama umesema umeolewa, haya bye bye. Sasa unategemea mimi naenda wapi? Rene, nimezeeka namna hii. Yaani mimi nimeaga. Unafikiri narudi nyuma? Sirudi nyuma. Otto, ukilala barabarani nitalala barabarani. Ukilala chumbani nitalala chumbani. Wewe ni mume wangu. Wewe ni mume wangu nimesema. Na wala hata sikuachii. Unafikiri nakuachia? Nikuachiaje? Yaani sikuachii nimesema.
Wewe ni mzigo wa nani? Yaani umesema ni mzigo wangu. Haya, ujiweke kwenye kifurushi hapo nikubebe. Kama ni mzigo wangu. Wewe una baba yako, una mama yako, unataka unifuate uende wapi? Hivi unafikiri wote unabeba tu wanawake waliokomaa kama ulivyokomaa wewe? Nikupeleke wapi? Sikiliza nikwambie, nilikupeleka pale kwa mkataba wa kwenda kumwondoa yule nyama moja, lakini umeshindwa kumtoa Fatuma Kibadule. Fatuma Kibadule tu amekushinda. Alafu unataka mimi Otto nikupeleke wapi? Rene, sikiliza nikwambie, mkataba wangu na wewe umekwisha. Umekwisha, wewe fanya uende. Mimi narudi zangu kwa Fatuma Kibadule nikaombe msamaha. Na kwa Fatuma Kibadule ndo ambaye atanisamee mimi na ndo mke wangu, ndo tutaishi naye, kwa sababu pale baba yangu amempa na lazima nimdanganye danganye. Wewe Rene, rudi kwenu, rudi kwa babako na mama yako. Otto amekushindwa. Otto mimi sikutaki.
Babu we, na mie Fatuma Kibadule jamani nijifarague. Eti wananifukuza. Wananifukuzaje kwa mfano hapa nyumbani kwangu? Hey, yani nilikuwa namwangalia yule mzee jinsi anavyotutumuka eti nyumbani kwake. Nyumbani kwake wapi? Yaani baba mkwe kaongea kitu kimoja tu, wameondoka wote. Sijui amemleta nani yule, sijui ndo bondia, sijui kitu gani. Mwanamke utasema na meza mawe jamani. Mwanamke sharti jamani uelegelege, umelegea kidogo basi hata pa kushika unapo. Mwanamke amekaza nakwambia ni nyama za tako zenyewe zimekaza. Akitembea anatembea mzima mzima. Nini jamani? Sijajionea ya maajabu jamani, wote sijui anawatoa wapi hawa jamani. Sijui kwenye pombe za Ulanzi, sijui vitu gani jamani. Yaani Fatuma Kibadule najionea maajabu ujue. Uswahilini, watoto wa Uswahilini jamani, tukivalile dera jamani, namna ambavyo tunarendemka jamani, tunatikisika jamani, kiuno ngwede ngwede. Anakuja mtu basi ukimwangalia hivi unajiuliza, huyu naye vipi jamani? Kwani anakula mawe, anakula vitu gani? Jamani Fatuma Kibadule mimi naogopa. Yaani naogopa, sijui mnanielewa jamani.
Sara, nataka baba yako akipona tuweze kuoana. Mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi, siwezi tena hekaheka kama za vijana, na mimi nakupenda, unalijua hilo mpenzi wangu. Najua umepitia mambo magumu sana, na niko pamoja na wewe. Ukihitaji usaidizi wangu sehemu yoyote, nitakusaidia, na unajua hilo. Lakini nataka tuhalalishe mambo yetu, baba yako pindi atakapopona na atakaporejea nyumbani aweze kunifahamu mimi kama mkwewe. Ama wewe unaonaje? Je, swala hilo unaliona ni rahisi kwa upande wako ama tusubiri kwanza arejee? Lakini mimi nakupenda kwa dhati na siko tayari kuweza kukupoteza, na natambua kwamba ukiwa na mimi mambo yetu yataenda vizuri zaidi na nitakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kukulinda.
Usijali mpenzi, subiri baba aweze kupona na kuweza kurejea nyumbani. Atakaporejea nyumbani, tutaendelea na mambo mengine yote. Kwa sasa hivi akili yangu haijatulia. Baba mpaka aweze kupona. Unamwona namna gani ule mzee anavyoniumiza kichwa. Na haya yote yalisababishwa na shangazi yangu. Kama ningelijua mapema kwamba shangazi yangu ana tamaa ya mali kiasi hicho, ningejua namna gani ya kuweza kumkinga baba yangu. Na natamani kama ningekuwepo siku hiyo baba wakati anaendesha hiyo gari aliyopata nayo ajali, labda ningeweza kufanya jambo. Lakini sikuliwaza hili mwanzoni. Dorian, nina mambo mengi sana ambayo napitia, na najua wewe huwaga unanisapoti katika shida zangu zote ambazo ninazopitia. Mpenzi wangu, usichoke, endelea kunivumilia na kunisubiri. Mambo yetu yataenda tu vizuri pindi mambo ya babangu yatakapokaa vyema.
Sina shaka na hilo, natambua kwamba mzee Joseph ataweza kupambana Na mambo yataenda vizuri na atarejea hapa nchini akiwa mzima wa afya. Ngoja utaona, na kuhakikishia tena. Na yawezekana akachukua muda mrefu kupona, lakini atapona. Kuwa na imani na kuahidi hilo mpenzi wangu, na endapo asipopona tutamhamisha tena nchi nyingine, ili mradi tu aweze kutibika. Najua Shanteli ni dada yangu, tutakaa tutazungumza na tutaweka mambo sawa. Kwa hiyo usijali kabisa, na hata kampuni ukiona kwamba unalemewa, tuulize. Mimi unajua kabisa nilivyo na experience kubwa katika masuala ya utawala na kampuni. Usijali kabisa, nitakusaidia, wala sitohitaji chochote kutoka kwako. Unilipe, nitakusaidia kama mpenzi wangu.
Makubwa jamani. Dunia ina vituko jamani. Ndugu yangu, siku hizi unasubiria treni. Ningejua nakukuta hapa ningekupatia hata kalifti kadogo jamani, maanake umefulia. Hivi nikuulize, uko Ulaya ulikuwa unafanya nini umesema? Eh? Una kazi? Kweli kazi sasa hivi uko hivi, unabangaiza hivi. Ukaona raha mwenyewe kwenda kunisema, alafu ukamzuia yule asiweze kunioji mimi. Kwa taarifa yako, namna nitakavyokufungukia hutoamini. Dunia nzima itakujua vizuri Jacinta ni mtu wa aina gani, ni mama wa aina gani. Sio kila mama ambaye anajifungua mtoto ama anazaa mtoto ni mama. Wengine tu wameamua tu kumaliza shughuli zao basi na wao wajulikane basi ni mama. Kwa mateso uliompitisha binti yako, sikuamini kama leo hii ungerudi ukajidai tena kifua mbele unanitishia. Hebu nitokee hapa, hebu achana na mimi, unanifuatia fuatia nini? Sikiliza nikwambie Chantel, nitakuchukulia polisi kama hujui, na niangalie tu hivi hivi, ufikiri kwamba mimi yani nakuogopa sana. Unijui vizuri eh? Mimi sikuogopi hata kidogo. Niangalie vizuri kabisa Jacinta, I just came from America. Huwezi kuniambia kitu chochote. Unapajua wapi zaidi ya gengeni kununua mboga upande kwenye iko kigari chako, kigari chenyewe cha 19 kweusi. Ungekuwa na pesa basi ungebadilisha hata gari. Mbona gari lenyewe hilo? Nikuulize tu, unanishangaa mie napanda treni vipi wewe bwana? Ha? Wewe wa ajabu ujue. Yaani huyu dada yake Dorian sijui ukoje. Unashangaa mtu kupanda treni, treni nayo si usafiri. Tunatumiaga Ulaya na mimi nimeona nije nitumie hapa. Kwa hiyo kipi kinakushangaza? Mimi nakushangaa sana. Bibi we, iko kigari unavyokisema utasema cha kwako unacho. Bora hata mimi nina kiusafiri kakutembelea. Mwenzangu cha kwako kiko wapi? Umekaa Ulaya muda wote. Eh? Ndugu yangu, wazungu hawanunui siku hizi kumbe. Pole we, nilikuwa sijui. Kumbe umedoda. Wifi umedoda, umedorora. Ah, nilikuwa sijui ndugu yangu. Kumbe mambo yamekuchachia eh? Eh? Sasa hivi umeamua kuja kumchafua Chantel. Na kwa taarifa yako unataka mimi nikasirike mwenyewe. Na kwa taarifa yako hata kukasirika kwenyewe sikasiriki. Utakasirika wewe. Na nakwambia nikipata nafasi tu upenyo kidogo, dunia itakushangaa. Na ukifikiri Chantel Gonzalez anaogopa, wacha nikwambie, hajawahi kuogopa mwanamke huyu, mwanamke shupavu, mwanamke hodari, mwanamke najielewa na naelewa ni nini ninafanya na kitu gani ambacho nataka. Haya shoga yangu, wewe vipi mwenzetu? Endelea huko, wacha niende na shughuli zangu.
Mama, umesema ulivamiwa ukiwa nyumbani, si ndio? Ulivamiwa, ukapigwa, ukaumizwa. Mama, huyu aliyekuvamia na kukupiga mama mtu mzima namna hii ana wazazi nyumbani? Na je, kuna shahidi yoyote ambaye alikuwepo pale akaona namna ambavyo umepigwa mama? Manake huu ni unyama wa hali ya juu na ni lazima huyu mtu tumpeleke mahakamani akatumikie kifungo chake. Haiwezekani ampige mama mtu mzima namna hii. Kwa nini akupige namna hii, akuumize? We ni kama mama yake. Ni nini ambacho kilitokea? Unaweza ukanielezea kidogo? Kwa sababu umepiga simu tu na kutaka kuzungumza na polisi. Na hapa hospitali pia napenda kujua uko tokea lini? Ni vizuri sisi kama maafisa wa polisi tukajua.
Yaani mwanangu sijui kama ana wazazi. Alikuja nyumbani kwangu, alipokuja nyumbani kwangu mama, yaani alinipiga, alichukua Fimbo akanipiga, akachukua panga akanipiga. Ni binti mmoja, ni mtoto wa kaka yangu, yuko pale Joseph Enterprise, anaitwa Sarah Joseph. Huyu binti ndo ambaye alinipiga hiki kipigo, na ilikuwa ni kutokana na mimi namwelekeza mambo ya pale ofisini. Kaka yangu anaumwa, ni mgonjwa sana mama, ni mgonjwa, amesafirishwa, amepelekwa nje ya nchi. Nikasema sasa ameniachia majukumu kutokana na huo ugonjwa wake niweze kusimamia pale. Nikasimamia kampuni ya kakaangu ili niwaongoze. Hataki hata kuniona. Ndo
Umesema kaka yako anaumwa, na huyu aliyekupiga ana miaka mingapi? Nilijua ni mwanaume. Umetaja mwanamke. Mama, ana miaka mingapi? Na hapo hayo mapanga aliyapata wapi? Ni aliyatoa nyumbani kwako ama alikuja nayo kwa lengo la kukujeruhi? Samani mama yangu, usione kama nakuuliza maswali mengi, lakini nataka nijue ili nijue namna gani ya kuweza kudili na hii kesi. Hii kesi ni nzito kidogo, inahitaji hekima, inahitaji busara na inahitaji aliyekufanyia kitendo hiki aende mahakamani. Sasa mama, tunahitaji wewe uweze kutupatia mwongozo zaidi ambao utatusaidia sisi kuweza kumkamata huyu mtu. Mama, kwa hiyo usijali mama yangu, nakuuliza maswali ili niweze kupata more information. Ndiyo.
yaani mama alinipiga, yaani hapa shingo haifanyi kazi. Ukija huku kwenye kichwa alibomoa mpaka uti wa mgongo, sema madaktari wameweza kuurudisha vizuri. Sasa hivi unafanya kazi vizuri. Na huyu aliyenipiga, nisikudanganye, ana miaka kama 30 hapo. Kwa sababu ni mtoto wa nje tu, amekuja anataka mali, anakimbilia mali, ni mlafi wa mali. Unaona namna ambavyo mali inaweza ikanijeruhi. Nilitaka tu nimsaidie kaka yangu, lakini naona huyu mtoto wake hataki nimsaidie. Anabeba mali anaficha, anabeba mali anaficha, kitu ambacho sio kitu kizuri. Ndo maana mama yangu, naomba mnisaidie, sheria inisaidie iweze ikamfunga huyu, kwa sababu ataniua. Akijua nimekuja tena na hapa hospitali ataniua mama yangu, ataniua.
Larry, hebu niambie, umefikia wapi katika lengo la sisi kuhama hapa nyumbani? Unajua namna gani ambavyo mimi na mama ambavyo hatuelewani. Larry, mimi namheshimu sana mama yako, lakini mama yako amekuwa akinitolea maneno machafu. Wakati mwingine mimi kwa akili tu za kibinadamu nashindwa mume wangu. Baby, nilikuomba tuoane kwa sababu nakupenda kwa moyo mmoja kabisa. Wewe unamjua mama yako alivyokuwa mkorofi. Mimi na mama yako hatuwezi kukaa sehemu moja kwa sababu mama yako anaona kama anamnyang'anya mapenzi yake kwako, kitu ambacho sio cha kawaida na kitu ambacho sio cha kweli. Mimi siwezi kufanya hivyo. Unanijua vizuri Larry. Niambie, kwa sababu ninapoendelea kukaa hapa naendelea kuwa na stress. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikafanyika nikiwa nimeendelea kukaa. Hata kupata familia itakuwa ni ngumu kwa sababu niko.
Hebu tuliza akili mke wangu, unajua namna gani ambavyo nakuamini. Namjua mama yangu vizuri na najua kwa sababu niliporudi kazini leo aliongea maneno ambayo nilimwambia mama aache tu. Mama anachokitaka mimi nikufanyie ni kwamba anataka uwe mama wa nyumbani, kitu ambacho hakiwezekani. Nimekukuta na kazi yako, sitaki kuichukua kazi yako na sitaki uwe mama wa nyumbani. Najua kuna leo na kesho, Larry ninaweza kukwama na wewe ukaibeba familia yetu ukaiendeleza. Eh? Na tunapokuwa wote tunafanya kazi ndo rahisi hata maendeleo kuja, kwa sababu mimi labda ninaichi, wewe Andrea unaichi, tukikusanya kwa pamoja mambo yetu yataenda vizuri. Hicho ndicho ambacho najaribu kumfungua mama yangu, lakini naona hafunguki kiakili. Sasa ninafanya nini? Mke wangu, tutahama, nyumba yetu inamalizikia, tuweze kuhamia.
We Marlene, nimekufuata kwa sababu nakujua vizuri. Niambie, ulimfanya nini kakaangu? Mbona alikuwa nakufatafata kila wakati? Umesahau kipindi kile ambacho kakaangu alikuja akawa anakupenda wewe, ulichomfanyia kidogo Marco ajinyonge, anywe sumu.
Halafu sasa hivi umekuja kwenye maisha yake unajidanganya eti naumwa na kansa, naumwa. Wewe unaumwa na kansa gani? Wanaoumwa na kansa wanakuwa kama wewe. Alafu Marlene, sikiliza nikwambie. Sasa hivi usifikiri mimi ni kale katoto kadogo ambapo mlikuwa mnakizingua zingua. Sasa hivi mimi huwezi kunizingua. Alafu nakwambia tena, usisogelee familia yangu, kaa mbali na familia yangu. Wewe unakaa karibu na familia yangu kama nani? Wewe ni nani? Nikuulize tu. Yaani unajidai kwamba wewe ndo unamjua Marco kuliko watu wengine wanavyomjua, ili mradi tu umharibie maisha yake. Kakangu akirudi hapa kwa ajili yako, yaani nitakufanya kitu ambacho hautosahau katika maisha yako. We nichukulie tu nione kama boya boya. Mi sio boya, nina akili zangu timamu. Tena niangalie vizuri, utajua kwamba mimi ni Sharon yule mdogo wake Marco ama ni nani, kwa sababu yani sitokuacha upumue hata pumzi moja.
Hebu tulia wewe, wacha kunitisha, tulia kama ulivyokuja. Unaniambia nini eti? Marco amenipenda mwenyewe. Na wacha nikwambie wifi yangu kipenzi, najua hautotaka kusikia hivi, lakini lazima nikwambie ukweli. Do you think kwamba mimi naumwa? Kakako mwenyewe Zoba ndo kashaniangukia tena. Unategemea nini? Yaani pale alipo kafa kaoza, hapumui juu yangu Marlene. Eti naumwa, niumwe na kansa? Hapana, wala hata siumwi. Mie nampenda Marco wangu na Marco ananipenda mie. Sasa wifi yangu kipenzi, we utake usitake, ndo Marco tena kashanipenda. We utaamua mwenyewe, utanyoa ama utasuka. Lakini Marlene, najiona niko ndani ya lile jumba lenu. Hebu fikiria, mimi na wewe tunafungua mlango mmoja wa friji. Unaona hapo itakuwaje wifi? Itakuwa bomba eh?
Nakwambia utalia sana nguruwe pori we. Yaani unaniambia nini mimi? Hivi Marlene, unafikiri mimi mjinga? Nimeshakwambia kaa mbali na familia yangu. Naondoka, nitarudi.